Omar Matimbwa kesi Mwanyoka kutoka Biko Malisha ni kambi ngumu Mbagala. Mimi maandalizi yangu ni unyama juu ya unyama. Tena nimejiandaa vizuri sana. Na walifu tuko Chabadi. Mimi je niliposikia dabi ya Temeke nijua anacheza na yeye mwenyewe kocha. Kumbe dabi kamleta mtoto, yani vita ya mapembe anaita masikio kusimamisha. Ajiandae Kapaya akakuponza. Yaani hii game umeingia kwenye mtego wa shetani, nani atatoka Kapaya? Na kusubiria tarehe 21.
Ni mchezo wa namna gani tutarajie kuona hiyo siku?
Siku ya tarehe 21 namwambia kocha Badi na mchezaji wake Kapaya aliyomponza kumbeba mzigo wa miba. Hapa tutacheza, tutapigana, hakuna kurudi nyuma mpaka ieleweke Temeke nani bingwa. Na anamwambia tu kocha Badi bado hajafikia kiwango cha kushindana dabi Temeke. Bi combination nipo juu kick sogo. Na hii game nimejiandaa chini ya wachezaji. Kick sogo mwenyewe. Hapa ndani. Kwa hii dabi na kocha mimi dabi ya Matimbwa na kocha dabi kamuingiza mtoto Kapaya kamponza. Na hajiandaa vizuri alama kutoka wake.
Wanasema wewe ni kama kisu ambacho hakina makali, umepoteza takribani mechi tatu mfululizo za mwisho. Kwa hiyo pia ujiandae kupoteza kwenye hii mechi ambayo inafuata.
Wanajua makali yake Omar Matimbwa anaposimama juu ya ringi kwamba game ushindi wa kwetu tutacheza sisi, ila wanapeana matokeo. Hakuna game tuliopoteza kuanzia Lingwando mpaka Kenya tuliporudi. Hao wenyewe bado anajua, ila ni jeuri na lazima nimuoneshe kiburi. Hiyo ajiandae mzigo tumkute.
Tutarajie kuona KO siku hiyo. Tutarajie kuona KO siku hiyo.
Nitarajia kuona msiba kwamba mtu anakufa siku ya ringi. Nistarajia kwa ajiandae Kapaya. Kaingia kwenye vita ambayo sio yake, vita mapema nasimamisha masikio. Kwa mimi naandaa msiba. Niandaeni tu msiba.
Unadhani kwenye hii dabi ya Temeke utakuwa na urahisi kiasi hicho unachodhania kwenye hiyo mechi yenu?
Omar Matimbwa hakuna kitu kigumu, nishaambia tafuneni nyama niacheni mifupa. Na ndio maana kote napasua na napita, hakuna anaubisha na wala anaupinga. Labda kwako mtangazaji kama ulijui hilo. Kocha Badi mwenyewe anajua. Na ndio maana anaandafia sana, ila maneno kama cha Masaudi nishamzoea. Anaongea atanipiga mimi kama begi. Namsubiria tarehe 21. Nimuoneshe kwamba mimi nampiga yeye kama maiti. Omar Matimbwa kesi mwenyewe.
Unamwambia nini hapo kwa kumalizia, yeye na bondia wake na Watanzania kwa ujumla, kipi ambacho unamwambia kwanza mpinzani?
Namwambia Issa Kapaya kwamba ameponzwa na Badi. Hii dabi sio ambayo, hii dabi ni Omar Matimbwa na Firestone. Asizani ya B combination. B combination mimi niliomba wakae pembeni. Waniache mimi na wachezaji tu maandalizi yao, na atakuja kuona. Akiweza kuvuka kwangu mimi, basi kocha Badi anaweza kucheza dabi tena. Lakini dabi kocha Badi ni bado kwa Temeke. Na mimi ndo naenda kudhihirisha zaidi kwamba dabi yeye bado vita mapembe sege masikio.
Ni dabi ya Temeke na Mbagala. Nani ambaye ataibuka na heshima? Utachukua heshima kwa nguvu ama utasubiria upewe na Badi na mpinzani wako?
Mimi nachosema sisubiri ushindi wa mezani kwa sababu yashanitokea mengi sana kudhulumiwa, nampiga mtu kama begi, mwisho wa picha wao wanashindia mezani kwa mazingira yao. Hii kinachotarajia nimekuambiaje? Huyu ni msiba wa maiti. Mimi natoa maiti ulingoni. Sina cha kutarajia eti KO. KO anaweza kanyanyuka akaendelea. Kwa hii ni KO ya mauti. Hajiandaa mtoto kampoza kaingia kwenye vita ambayo ya mapembe. Hii sio vita ya masikio. Kwa hiyo jiandae msiba kocha Badi. Na mimi nakusubiria Issa Kapaya tarehe 21. Omar Matimbwa kesi mwanyoka. Sina namba 45 wala namba 32. Hii namba 0.
Matatu wa Tanzania kufahamu bila shaka sparring partner wa Matimbwa hapo. Unadhani mpinzani siku hiyo ataenda kukutana kitu gani cha ajabu ambacho kitawastajabisha mashabiki siku hiyo?
Kwanza kwa jina naitwa Mlisho Mzezele. Anatumaini sana mali matimu imetrain vizuri, makocha ametrain vizuri. Sio kwa sisi ushindi. Yaani sisi kwetu wa vinundu urembo da makeup tufagije tunahitaji heshima. Na ule sio kama kana heshima, yule ataheshimishwa. Kutoka sisi mganga Mungu mitishamba imana fuilizi mzigo. Kwa hiyo kocha Badi ajiandae. Ajiandae. Sio na kumpiga mtu kama alivyokuambia Matimbwa, yule kama kidizi tu.
Hii ni dabi.
Tunafagia.
Mmejipangaje kwenye kuheshimisha B Combination na kuchukua heshima katika ukanda huu wa Temeke?
Amesi sijaona kama dabi. Badi dabi na sisi bado bi combination. Dabi yani bado sana kwa dabi. Yaani hizi kama Sakapaka mponza tu kusema tuingie kwenye dabi ya Mbagala. Yeye atabaki kwa kama bado tutabaki kama kuna kisogo kuna material B combination sisi tutabaki kwa tunasongesha. Badi ana bondia kusema kutuletea hii challenge. Challenge yana sana badi.
Unawaambia nini hapo wapinzani?
Awapinzani sio kwanza tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa siku yetu tufike salama.
Tuwe na afya njema na washabiki zetu wafike kwa wingi. Sasa tunarudi na ushindi Mbagala.
Shukrani. Upandikizaji wa material umefikia wapi kuelekea hiyo siku?
Bwana, kwa jina naitwa Ali Abdalla Kisogo. Kwa watu wanaonijua wananiita King the Material. Anajua Badi, unajua bara langu unalijua. Na hii sio moja, hii ni ya tatu. Yaani nakuja kukupiga tena mara ya tatu Badi. Sawa? Hujafikia hatua kuwa na dabi na mimi wewe. Sema nini? Mimi nitakupiga kidogo kidogo mpaka unakufa.
Ni majirani nyinyi na vile vile ni dabi ambayo inataka kuheshimisha Temeke, kuchukua utawala wa Temeke, ijulikane nani ni bora zaidi kwa upande huu wa Temeke. Wewe kama kocha unamwambia nini kocha mwenzako na unakwenda na kitu gani cha kipekee ambacho unaamini kuwa siku hiyo lazima ushindi utakuwa wa kwenu?
Yaani ukiuliza kwa Temeke, mfalme wa Temeke anajulikana nani? King Kisogo Material ndo mfalme wa Temeke, ameheshimisha Temeke nzima. Yeye mwenyewe anajua, sema huyu mjeuri mjeuri, sema ndio maana nakwambia unampiga kidogo kidogo mpaka anakufa. Sababu ni mjeuri. Na mimi tarehe 21 na waahidi wa Tanzania, njooni kwa wingi. Njooni kwa wingi pale Kinesi. Mje kuangalia burudani, sisi tunatoka burudani tu. Yaani ngumi za kwetu, sawa? Majina ya kwa wao, sawa? Ila kocha Badi umemponza huyo mtoto. Sawa? Sina mengi ya kuongea kwa sababu Matimbwa ndo anacheza kwenye lingi, atakutana na kiama. Matimbwa sumu ya nyoka, tumbadi hapo.
Shukrani.
Hiyo imeisha hiyo.
Kwanza si hatuna dabi na Badi.
Majina.
Sema anajipendekeza. Kwa jina anaitwa Shehe Juma Sarasi kutoka Mbagala rangi tatu kanisani. Yaani wewe Badi na Kapaya ujue wewe umeakanyaga. Mimi nakupiga jini kiuno unarudi nyuma nyuma unakatika. Matimbwa wewe umuwezi. Wewe kaa mkao wa kula afu uone nini kitakachotokea tarehe 21 pale Kinesi. Wauni wote Mbagala, Temeke, wapi kote. Njoeni muone ngumi. Ngumi ziko Mbagala. B combination on fire.
Tunaelekea kwenye panchi ya heshima tarehe 21 hiyo.
Poa, hakuna kupoa.
Watoto wa Tandika wanadai kule ndo center ya Temeke, kwa hiyo lazima utawala uende kule. Mnasemaje watoto wa Mbagala?
Bwana, kwa majina nipe nishike mwenyewe ikiwezekana. Bwana, kwa majina naitwa Mohamed Juma Mtimbuko. Pia ninaweza nikasema kama ni partner wa mabwana wenzangu hawa kama Omari Matimbwa. Lakini ipo hivi, unajua kocha Kisogo ni sawa sawa na Muirani. Mwanangu Badi, wewe ni kocha wangu sawa sawa, lakini huku tulipokuwa umetekenya, wewe ni Marekani pamoja na Mwisraeli, umekuja kutekenya huku pande za Irani. Kwa hiyo mwanangu, katika ngumi siku zote hakunaga anayejua, ila sasa nataka tuonyeshane burudani, nani anajua, nani fundi, nani kila kitu. Usitafute ubaya mbele za watu. Tumemaliza.